Yes, tunataka hivyo hivyo. Maseneta, asanteni sana, Mungu awabariki. Profesa Kindiki ni mtu ambaye anatafuta tumbo yake, ni mtu ambaye hajali watu wake, watu wa Tharaka Nithi. Ni mtu ambaye hawezi kafata amri ya mkubwa wake ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunawapongeza na tunawatakia la heri. Asanteni sana, asanteni sana kwa kazi ambaye mnayofanya. Na mimi ningawaambia watu wa Tangatanga kina Murkomen, hii mambo ya kuzungumza juu ya Biblia kila wakati, Mathayo fulani fulani fulani, hakuna kitu mnaijua. Kama mngelijua Biblia kisawasawa, hamngeweza kuiba mali ya umma, hamngeweza kuchezea watu wenu binafsi. Damu ngapi mlichimba? Eh? Mbona hiyo yote watu mpaka sasa watu wanasikia njaa, mnakula pesa ya watu, alafu mnakuja kusema ati ya kwamba nyinyi mnapenda Mungu zaidi kuliko watu wengine. Kwa hivyo mimi naambia Kindiki, rudi kwa Rais Uhuru Kenyatta, muombe msamaha, muombe msamaha ili aweze kukusaidia kwa njia yoyote. Lakini kitu ambayo tuko na hakika, wewe kama utaendelea kufuata Tangatanga, basi ujue 2022 pia tunakutarajia nyumbani na tutapiga firimbi siku hiyo vizuri sana. Kwa hivyo asanteni sana, na pia ningeomba wale watu ambaye wako kwa Senate ambaye hawafati maagizo ya President Uhuru Kenyatta wote waende nyumbani. Hakuna hata mmoja tunataka akae hapo ndani, kwa sababu hawa ni maadui ya Wakenya na maadui ya chama yetu ya Jubilee. Jubilee, tulisupport Jubilee kwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Na Dr. William Ruto wakati ile alikuwa ameingia kwa Jubilee, hakupenda yeye mwenyewe, bali aliweza kupatiwa pesa bilioni 10 ili aweze kusupport kijana wa Mount Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo naambia watu wa Mount Kenya, asanteni sana kwa kusema ya kwamba hamna deni, na hiyo deni tunajua haitalipwa, na tunajua ya kwamba hakuna siku mtu ataingia president kama Uhuru Kenyatta, president wetu ambaye hatakuwa na yeye. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Kwa sababu Uhuru Kenyatta ni mtu wa Mungu, ni mtu anapenda Mungu zaidi, kwa sababu hajitokezi kila wakati kama mtu mwingine anasema mimi ni Mungu, mimi napenda Mungu. Yule mtu anapenda Mungu ni mtu ambaye anafanya kitu kwa siri, sio anajitokeza nje alafu anasema ati mimi napenda Mungu, mimi napenda Mungu, na kumbe kupenda kwenu kwa Mungu ni kuiba mali ya umma na kutufilisha sisi yote mahasala. Sisi mahasala tunaumia kwa sababu ya Tangatanga. Kwa hivyo naambia Tangatanga, mtakuja kujuta na mtakuja kwenda nyumbani 2022 bila kuulizwa swali yote. Mungu awabariki Wakenya, Mungu awabariki maseneta. Mimi ni ndugu yenu Abdullahi Dido kutoka Mandera. Asanteni sana, Mungu awabariki.